Wafanyabiashara wa ndizi wilayani Tarime mkoani Mara wamekumbwa na janga la kutokuwepo kwa soko la biashara yao na kupelekea maisha kuwa magumu kwa kipindi hiki, jambo ambalo limekuwa ghafla kutokea. Mfanyabiashara wa ndizi soko la Rebu, Mnanka Juma, amesema kuwa soko kwa sasa limekuwa gumu na kusababisha mkulima kutoleta biashara yake, hivyo inapelekea kukata tamaa na kuacha kabisa kujishughulisha na biashara hiyo.
Nimetokea Nyamwigura, kijiji cha Nyamwigura, kata ya Binagi. Mimi ni mfanyabiashara wa ndizi. Kwa sababu soko lilivyokuwa hivyo ni hali imekuwa ngumu, ndio ndizi ina maana watu hawaleti sana biashara. Unaona? Ndizi zina, yani watu wanaleta ndizi wanakuja wanatunza wauzi. Alafu sasa wanavyokuwa wametunza ndizi hawauzi, unakuta wanakata tamaa ya kuleta nini? Ndizi.
Hata hivyo, Juma Katoke, mkulima kutoka kijiji cha Magoma, anasema kuwa tangia kuingia kwa janga hili la ugonjwa wa korona limesababisha soko kuwa baya kibiashara na kusababisha mizigo kubaki na kukosa kuuza kabisa.
Lima kutoka Magoma. Pia hali sasa hivi hali ya sasa hivi yani jumla ya kibiashara ni mbaya. Tunang'ang'ana ng'ang'ana, lakini hali ni mbaya kabisa kulingana na hili janga, si unajua ndio limetuletea hali imekuwa ngumu zaidi. Sasa hivi kila mtu yani kwa kweli yani tunalia kwa ujumla. Ni kwamba kihakika sasa hivi yani hali ya sasa hivi ni hali ya kibiashara. Unaweza ukaleta ndizi kama hapo sasa hivi ukaja wakati mwingine hatusiuzi ukakopesha au ukaraza, kesho yake ukirudi kwamba unauza ndizi unakuta zimeharibika, yani ukuta zikisha nanili zikilala zikanyauka, ina maana hizo tena huziuzi tena bei unayotaka kuuza, labda unakuta sasa unauza bei ya chini.
Naye Eunice Zakaria ni muuzaji wa ndizi soko la Rebu, anasema kuwa kwa sasa soko limekuwa gumu hadi kupelekea kushindwa kurudisha mikopo ambayo walikopa ili kuendeleza biashara zao.
Mimi ni muuza ndizi katika soko la Rebu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ili huo ugonjwa usifike huko. Biashara sasa hivi kwa kweli ni mbaya sana, hata wengine hata hatuuzi marejesho, hata watu wengine hawapendi.
Nyambiri Yohana, Tarime News.